Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani limesema jumla ya wanafunzi 56 kutoka katika maeneo tofauti hapa nchini wameripotiwa kupoteza maisha, wanafunzi 58 wakijeruhiwa kufuatia ajali za barabarani zilizotokea katika kipindi cha mwezi Januari mpaka Septemba mwaka huu. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa kikosi cha polisi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu amewataka watumiaji wa barabara kufuata sheria pamoja na kuagiza kuangaliwa upya kwa michoro ya vivuko vya barabarani, ikiwemo kuhamishwa kwa vituo vya mabasi vilivyopo karibu na shule ili kuwaepusha wanafunzi na ajali za mara kwa mara.
Vivuko vya watembea kwa miguu vimewekwa katika maeneo ambayo sio rafiki kwa watoto wetu hao wanapotoka mashuleni kuvuka barabara. Ni swala la hiyo stendi. Hiyo stendi imewekwa mbele ya shule. Kwa hiyo watoto wanapotaka kuvuka inakuwa shida, inakuwa vigumu kuweza kuona magari kwa sababu magari yanakuwa yameegesha, daradara zinakuwa nyingi, kwa hiyo wanakuwa usalama wao unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo pia mliangalie, wasiliana na mamlaka zinazohusika kuhakikisha kwamba kama ni stendi hiyo inahamishwa ihame hapo.
Changamoto ambayo ilikuwa inaikumba shule hii ya Tungini na Chanika ni kwamba kulikuwa kuna kituo kwenye geti la shule, lakini leo tunamshukuru Mungu, Kamanda Musilimu alipokuwepo hapo ameiona kero hiyo na ametoa maagizo moja kwa moja kwa OCD kwamba hilo lifanyiwe kazi.